Kwema, niko good kabisa.
Poa. Bana, naona licha kwamba Simba ametoka mapema lakini hukusita kuja kuitazama fainali Mlandege dhidi ya Singida Big Star.
Yeah, Simba ilitoka mapema lakini bado sikukata tamaa kwa sababu Mapinduzi Cup ni mashindano ambayo pia yanavutia na ni makubwa katika soka hapa Tanzania. Kwa hiyo nikaona sio mbaya leo nirudi niweze kuja kuangalia fainali.
Sawa, unatamani kuona nani akibaki na Mwali msimu huu?
Yes. Mimi naamini Mwali anabaki kwa Mlandege kwa sababu ni timu ambayo ilikuwa bora, ilitutoa kimasomaso. Kwanza ni timu ambayo imeiondoa Simba Sports kwenye mashindano ya Mapinduzi. Na pili nimeona performance yao toka mechi ya kwanza mpaka mechi ya nusu finali. Kuna kitu fulani wameonyesha. Katika timu za Zanzibar mara nyingi huwa zinatoka mapema sana, lakini wenyewe imeweza kupambana mpaka hatima ya mwisho leo iko finali. Kwa hiyo pia natamani hata Mwali wamchukue tu waweze kufarijika na wenyewe wana Zanzibar kwa sababu bara tumebeba mara nyingi sana. Yeah.
Singida nao ni kama vile wanataka kuona ni mafanikio yao msimu huu.
Na mimi nataka kuona kama ni mafanikio yao kwa sababu nao wamepambana mpaka leo hii wako finali. Pia na wenyewe ni kama historia kwao pia wameweza kuiandika. Haikuwa kawaida kuona Singida inabaki mpaka fainali alafu kuna timu kubwa majanti wa soka Tanzania wameweza kuaga mashindano mapema sana. Kwa watu wenyewe wana nafasi, lakini nafasi ile haimaanishi kwamba ndio inabadilisha matokeo yangu ya leo kwamba Mlandege hawatochukua kombe. Natamani Mlandege aweze kuchukua kombe hili kwa sababu ni timu ambayo nimevutiwa nayo kwa kiwango alichokionyesha toka anacheza mechi ya kwanza na Simba Sports mpaka mwendelezo wa mechi zilizofuata mpaka kufika nusu finali. Kwa hiyo natamani sana ili kombe liweze kubaki hapa hapa Zanzibar.
Sawa. Bana, gumzo sasa hivi ni Robertinho, kocha wa Simba Sports Club Dubai. Watu wanakuambia habibi come to Dubai.
Yes, Robertinho ndani ya Dubai anafanya makubwa, tunaona mitandaoni kinachofanyika ndani ya Simba. Kocha ameweza kuiunganisha timu chini ya Pep Guardiola mnene, kocha msaidizi. Naamini wamekuwa kitu kimoja, ndio maana unaona maendeleo yanaonekana katika Simba. Leo hii nimesikia kwamba Kibu Denis, Kibu Denga amekuwa kipenzi cha kocha. Kwa hiyo ni mambo ya kufarijika kwa sababu kuna wakati alikuwa anabezwa sana, kuna wakati alikuwa anaonekana hafai. Ila mimi nakumbuka nilisikia kama tetesi kocha alipofika tu hapa mechi ya kwanza Zanzibar akauliza yule Kibu ana miaka mingapi? Alipoambiwa 25, akaambia mwacheni mtoto aendelee kufanya kazi.
Apewe shavu.
Yeah. Kwa hiyo naamini huko anavyoendelea na mechi ya kwanza leo hii ya kujipima ubavu. Kwa hiyo makubwa yanaonekana na yanafanyika. Ni mwendelezo tu kuja kuendelea na ligi kuu ya kwetu ya NBC Tanzania bara na mashindano yote yaliyoko mbele yetu.
Lakini mwalimu anasema kwamba Kibu ametupia goli 3, amemshangaza. Wewe vipi?
Mimi ni shangazi kwa sababu Kibu Denis ni mchezaji mzuri, ana kiwango kizuri. Toka anatoka Mbeya City tulimchukua akiwa na kiwango bora sana. Ila alikuja Simba Sports na mimi kutana na challenge nyingi mbalimbali ndio zilizomfanya mpaka mwisho wa siku kama kiwango kidogo kaslope. Lakini naamini mwendelezo utakuwa mzuri. Anaendelea kupambana, anafanya mazoezi kwa bidii, anaonyesha kile ambacho amejaliwa na Mwenyezi Mungu, yani kipaji chake mahiri alichokuwa nacho. Kwa hiyo naamini atatufanyia makubwa pia Simba. Pia ukizingatia umri wake bado ni mdogo na ana nafasi na uraia pia ni Mtanzania.
Sawa. Bibi Mary bwana, mnyama ametoka kucheza mechi ya kirafiki ya kwanza Dubai, amepoteza mechi ya kwanza.
Mimi sijaangalia matokeo mpaka sasa kama mechi imeisha na amepoteza. Kwa hiyo nafikiri hata kama watakuwa wamepoteza au wameshinda, nafikiri ilikuwa ni kipimo kwa kocha kwa mechi hii ya kwanza, bado anazidi kukinoa kikosi, akifahamu, akitambue vizuri. Ila mwendelezo utakuwa mzuri. Tuna mechi mbili za kirafiki, zile za kujipima, alafu ni international friend match. Kwa hiyo zina ukubwa wake fulani. Hata kama tutakuwa tumepoteza, lakini tutakuwa tumepata challenge ya vilabu vikubwa hapa hapa Afrika na duniani kwa ujumla. Kwa hiyo ukiona timu iko Dubai nao pia sio timu ndogo. Kwa hiyo tutakuwa tumepata challenge fulani ya kuendelea kujifua na mazoezi, kuendelea katika mashindano yaliyoko mbele yetu.
Sawa, Bibi Mary, bado kama siku mbili dirisha la usajili lifungwe. Wana Simba amemtambulisha mmoja tu, Saido. Licha kwamba amewapa hat-trick mkafurahia mechi ya kwanza ushindi wa goli 7, lakini wananchi I mean bado mashabiki mnatamani kuona mnapata wachezaji wengine. Vipi, mnasemaje? Au wiki kinatosha kumaliza msimu kikosi?
Naamini hakitoshi mpaka sasa, dirisha tuna ndani ya siku mbili, lakini pia juzi tuliona bosi alitweet akasema kuwa kuna tusikate tamaa, kuna vyombo vitakuja, matarajio ni makubwa. Kwa hiyo bado sisi wanachama na mashabiki tupo kimya, tunasikilizia kwa sababu hata ndani ya sekunde tu mtu anaweza akatangazwa muda wote, ila bado tuna kiu. Saido peke yake hatoshi, pia tuna nafasi nyingi ya kiungo mkabaji pia tuko tunahitaji. Walioko hawawezi peke yao. Pia tuna nafasi ya mastriker pia. Kuna wakati nao mmoja akiwa majeruhi au mwingine nafasi inakuwa finyu sana. Pia tunahitaji sehemu hiyo pia kuweza kuongezewa wachezaji, lakini naamini viongozi wao wanajua zaidi na wanatambua mashabiki na wanachama wanahitaji nini. Sio furaha tu, bali tunahitaji wachezaji waliokuwa mahiri kuweza kuipambania Simba Sport. Sio muda wa kwenda tena kuleta wachezaji na kufanya mazoezi. Kama alivyokuja Saido mechi ya kwanza amelipa hela yake ile alosajiliwa imeisha. Kuona hata watakaokuja kile tunatarajia waje wenye viwango vya kuchezea Simba Sport. Tunaenda katika mashindano ya Klabu Bingwa Afrika. Hatuhitaji kuishia tena katika hatua robo finali au nusu finali. Tunahitaji kwenda finali.
Ili tuweze kufuta hata yale machungu ya Zanzibar. Unajua tulitoka Zanzibar tuliumia, sio kwamba hatujaumia. Tumeumia, lakini watu wanasema mara timu viongozi walipanga iwe hivi sio na nini. Ila mimi naamini hakuna kitu kama hicho, ni kwamba tu mchezo uko upande wetu tukaweza kutolewa. Kwa hiyo naamini katika mashindano mengine yaliyoko mbele yetu tutakapoweza kuongezewa wachezaji wenye umahiri zaidi, tutafanya makubwa zaidi na kuweza kuiwakilisha Tanzania na Afrika kwa ujumla kisoka.
Sawa. Mtani naye anasubiri, ni kama vile mnaviziana. Mmoja aweke naye aweke. Umetia bomu moja la Saido, katia naye bomu moja la Mudathiri. Anakwambia bado vima viwili.
Yeah, mimi nafikiri Simba na Yanga muda mwingi wanapenda kuviziana, lakini kila mmoja anaangalia mahitaji kwa nafasi yake. Na pia unajua tulikuwa tuna wachezaji wengi, dirisha kubwa tulisajili wachezaji wengi sana, sio timu yetu tu, hata timu ya wananchi. Wachezaji wengi sana wa kigeni. Dirisha dogo unapokuja kuanza kuwapunguza, kuongeza vyombo pale ndo kazi inapokuja kuanza, mara kuna kuvunja mikataba, kuna wengine kuondoka. Kwa pia unaweza ukafanya mistake kidogo ukajikuta mchezaji anasajiliwa lakini bado vile vile hachezi. Kwa hiyo nafikiri kuna vitu fulani wanavifuatilia kuvikamilisha ile utakapokuja kufanya usajili unajua kabisa mchezaji fulani nilimalizana naye ameondoka na nafasi ile imeingia mchezaji mwingine. Kwa hiyo ndo maana naamini mpaka sasa hivi bado wanavuta pumzi ili kuweza kuangalia ni wachezaji gani na nani na nani wanastahili kuja katika vilabu hivi vya kuchezea soka hapa Tanzania.
Neno moja kwa wana Simba.
Neno moja kwa mashabiki na wanachama wa Simba, tuendelee kusupport timu yetu, tusikate tamaa. Naamini kocha Robertinho amekuja Simba Sports na amekuja kuungana na Pep Guardiola Mnene Juma Mgunda. Umoja utakuwa na kujitosheleza, kila mmoja na majukumu yake ndani ya Simba. Kikubwa ni umoja, ushirikiano na upendo, ili kuweza kuendelea kukinua kikosi chetu na sisi wanachama tuweze kufurahi, tuwa support popote pale walipo. Hata msemaji wetu anatuasi kila siku tuweze kuwa kitu kimoja na kuungana. Yeye ametuvuta mashabiki, tumekuwa pamoja. Kwa hiyo hata sisi hatutamwangusha, tutazidi kuisupport timu yetu popote pale ilipo kadri tuwezavyo, ili kuweza kuendelea kupata burudani na kufurahi sisi kama wanasoka.
Shukrani.
Thank you.